Abake hapana, hapana, iko hivyo. Tusiwe binafsi. Tusiwe binafsi na wala isikupelekee kwamba kunyima riziki mwingine. Kwa inapohitajika mwingine kuja na mwingine anafanya hiki, tunashirikiana kwa pamoja tunafanya. Yeah. Kwanza cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja Rick Media, utofauti unaotengenezwa na wewe mwenyewe na shabiki. Hakuna kwamba kusema kwamba eti nimekaa kwamba ukiwa wewe ni msanii basi ndio umeingia vita na kila mtu. Ni mentality ya kibongo ya kijinga sana hii. Yaani ni mentality ya kijinga sana. Haimaanishi kwamba mimi nikiingia kwenye mziki kwamba eti sasa ndio nimeingia uadui na watu. Yaani sasa kwamba hapa anakufa mtu. Ah, iko hivyo. Sasa ina maana basi Nigeria wasingekuwa na uwezo wa kufanya mziki. Ni maana sasa akiingia Lukamba kwenye mziki sasa sikiliza. Si alikuwa amekuja sasa kwa chawa Diamond tutamkomesha. Ah, iko hivyo. Haiko hivyo. Yaani mimi nipo safi. Na hata kama nilikuwa safi nilikuwa na pia mimi ni na haki ya kushabikia mziki na upenda. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na ALIKIBA. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Marioo. Hivi vitu lazima mviweke sawa jamani. Yaani isiwe kama vita sasa. Yani kwamba eti ukimsupport Diamond basi ndio umeingia chuki sasa, yani uongee na mtu. Na hii nimeshaiona mara nyingi sana. Mimi nishai kwenda kwa mfano kuna sehemu moja nimeenda club, sitaki kusema, lakini nimefika pale kuna majamaa wakaanza kuniangalia. Chiki anakuja anajifanya lakini safi ameingia. Yaani mtu ana hate. From nowhere tu mtu ana hate yani. Sasa unajiuliza sawa mimi wanani hate hivi. Mwenyewe wanamhate vipi? Jamaa hajawahi kuniona ni lakini ana hate kwa sababu tu mimi labda niko karibu na Diamond. Tusiweke hayo mambo, tusiweke hizo kasumba tuzitoe.
Je, uko tayari kwa collab na wasanii ambao pengine wako kwenye ushindani na Diamond Platnumz? Iko wazi ushindani.
Ndugu yangu labda nikwambie hivi, collabo na mtu yeyote nafumua. Na collabo zishakuja ni nyingi. Ndugu yangu labda niwaambie, kiukweli hamjawahi kunisikia sehemu yoyote mimi sauti yangu hajawahi kusikia, lakini mimi sauti yangu ni biashara. Trust me. Yaani nina ngoma nyingi sana afu ni kali kwa sababu mimi nimetoka kwenye chuo cha kwanza. Mimi nimekaa Wasafi ni chuo kile ujue. Chuo cha muziki bro, mimi nimekaa nimesoma yani unajua. Mimi nilivyo ni genius, waga natulia. Naweza nikakaa hata miaka mitatu na spy kitu kujifunza. Yaani nimekaa sasa mimi utaniambia muziki gani ambao siujui? Haya Alicia Keys shaka naye, Busta Rhymes shaka naye, sijui na Wiz Khalifa shaka naye, sijui nani P Diddy shaka naye. Ah, unaniambia muziki gani ambao mimi sijui? Kwanza mimi sianzi kama underground, mimi star. Mimi naanza kistar bro, na nyimbo yangu wenyewe unaijua. Kwanza nimesukuma nasukuma mapiano mpaka sasa hivi ninapozungumza, waandishi wa habari, ngoma iko hewani, Boomplay, Audiomack. Iko kwa hewa, iko chombo kwa hewa.
Tupate akapela kidogo ya Chop Chop.
Wewe ushasikia kipando, wewe kipande ushakisikia. Meneja hajasikia kipande nini? Meneja tulia, acha mzuka. Hapa hamna mambo ya mixing, hapa naye tulia. Unaelewa?
Akapela muhimu.
Ah, nimeshapostia kipande.
Kidogo tu.
Of course niliachia kipande kimoja. Kanapenda Michael. Michael. Umekubali kwanza hapa. Yeah, you can call me Michael Jackson by the way. So kwa hiyo ni vitu vingi na of course na to be honest na ngoma kali sana. Na hii nimeiachia ni special kwa ma DJs kwanza, ma DJs na party people ambao watu ni ma dancers wanaopenda kudance, wanapenda kufanya nini. Kwa nikaona kwanza nitangulize kwanza ngoma hiyo, afu ya pili sasa ndio watajua kwamba sasa Lukamba ni nani. Lakini hii ya kwanza ni kali sana na nafikiri ambao watapata nafasi ya kwenda Boomplay, Audiomack ya YouTube wataisikiliza na wenyewe wata comment zao.
Okay, Lukamba, kwenye maongezi yako mara nyingi umekuwa ukisema Nigeria, Nigeria, Nigeria. Umeingia kwenye mziki. Kwa hiyo competition yako unaifocus sana kwenye mziki wa Nigeria kuliko sehemu nyingine yoyote. Maana kila kitu unaongelea na kucompare na Nigeria, sio mziki.
Bro, twende mbele turudi nyuma. Nigeria wametuzidi vitu vingi sana. Yaani twende mbele turudi nyuma. Yaani Nigeria walituzidi kuanzia mpira mpaka mziki. Yaani kuna vita kubwa sana sisi wa Tanzania au Afrika wa huku East Africa na wa Nigeria. Yaani tusipokuwa makini wa Nigeria watatuacha mbali sana.
Umezunguka sana. Kuna vitu umeviona vingi sana. Wasanii wengi umekutana nao na mna share, unaweza kusema una share ideas tofauti. Kuna kitu gani ambacho unakiona kipo different kutoka Tanzania na nchi nyingine ambazo zimeendelea kimuziki, competition yao? Nini tunatakiwa kuweka hapa katikati ili na sisi tuweze kuwa Kidogo tu standard.
Cha kwanza wasanii waondoe matabaka. Wasanii wakiondoa matabaka, hii ya kwanza itasaidia sana, kwa sababu kwa mfano labda niseme mfano tu, ALIKIBA lini wewe kumuona amepost nyimbo ya Diamond? Au wasanii wengine tofauti tofauti upcoming, yani kusupport zile ni hii tutoe. Tutoe. Yani Diamond ni mkubwa, ALIKIBA ni mkubwa, Marioo ni mkubwa, Whozu ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa kwenye nafasi yake. Tusapotiane. Yani huyu awe ana uwezo leo nataka iwe kwamba leo unamuona Diamond amepost nyimbo ya ALIKIBA. Anaambiwa wananchi, bwana, nendeni mkasikilize nyimbo ya ALIKIBA. Leo ALIKIBA aposti nyimbo ya Diamond aseme kwamba nahitaji nene mkasikilize nyimbo ya ile. Kwanza sisi tukiweka matabaka, wao wenyewe wanaanza kutuangalia, wanaona sasa kama wenyewe hawaelewani, sisi tunawasupport nini? To be honest, Nigeria mara chache sana utasikia nyimbo za Watanzania. Lakini wao ni wanagonga ngoma zao balaa. Sisi hapa ukija Watanzania ni tunagonga ngoma za Nigeria kuliko maelezo. Lakini sasa Mtanzania mwenzeo unaona ni mchuzi juu tu. Kama ndo kama sijui akina nini nini kabisa kama muondoa. Hatuwezi kukuza sanaa yetu kinamna hiyo.
Umegusia swala la wasanii kuposti kazi za Diamond.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ni kweli wanaposti kazi za Diamond na Diamond hajawahi kushare kazi zao kwenye platform yoyote ile.
Kama nani?
Kwa maana hatuwezi kutaja majina, it's not a good thing. Lazima tuweke kitu ambacho kinaweza kumcover mtu. Kwa sababu hatumsemi mtu ila tunaelimishana kwenye kila kitu. Na ukisema kwamba wasanii kupostiana nyimbo, kila mtu ana brand yake na kila mtu anapambana kukuza brand yake. Inapotakiwa kusupport, ana support. Chanzo kipi ambacho kimekufanya wewe, yani kuna kitu ambacho kinakufanya kwa nini watu hawaposti kazi za Diamond? Wewe umejiandaje watu wasipoposti kazi zako?
Cha kwanza mimi simforce mtu kuposti kazi yangu. Ataiposti tu pale atakapoipenda yeye. Hiyo ni kwangu mimi. Na unapokuwa namba moja huwa unakuwa na competition kubwa sana. Kila mtu anatamani kufikia pale namba moja. Kwa kuna mwingine anaweza asiposti sio kwa sababu hakukubali, ili tu atengeneze namna ili wewe usiendelee kuwa namba moja, ile ile urudi. Diamond anaposti nyimbo za wasanii wengi sana tu. Kwani nyimbo za Marioo haposti? Si anapostigi? Anaposti sana tu. Ndio maana nakwambia kwenye swala la kuposti ni swala la mtu mwenyewe akipenda nyimbo, akiipenda anaposti. Lakini tusapotiane, iko swala ndio. Swala langu mimi kubwa ni hilo yani. Diamond awe na uwezo wa kusupport wasanii wengine. Lakini kiukweli hata ukiangalia mbali Diamond amesupport wasanii wengi. Na hata Wasafi Media ikiposti ni sawa ameposti Diamond tu. Na Wasafi Media ina posti, naona kabisa na posti nyimbo za watu tofauti tofauti, ndio Diamond mwenyewe yule pale Wasafi Media. Kwa hiyo nini ana support.